Naibu wa Jumuiya ya Wanawake wa UWT Zanzibar amewataka wanawake mbalimbali nchini kujitokeza katika vituo vya afya ili kupima afya zao. Amesema wanawake wanapojitokeza kupima afya zao mapema, anapogundulika kuwa ana tatizo, ni rahisi serikali kuweza kumsaidia. Hata wale ambao watakaobainika afya zao ni nzuri watapatiwa ushauri na saha. Kauli hiyo ametoa katika zoezi la uchangiaji damu liliandaliwa na wanawake UWT mkoa Mjini kwa lengo la kusherehekea kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 44.
Kila ifikapo tarehe 5 mwezi wa pili tunakuwa tunaadhimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Hivi sasa hivi ndio tuko katika shamra shamra, kilele chake itafikia tarehe 5. Kwa hiyo tumeanzia toka tarehe 30 walianza jumuiya yetu ya wazazi, 31 walikuja vijana, leo tuko UWT. UWT sisi kazi yetu kubwa tukasema sisi tuhamasishe na sisi wenyewe tujitokeze kupima afya zetu. Kuwe na utaratibu, kuhamasisha wenzetu wawe na utaratibu wa kuchangia damu, kupima afya zetu, kupima mambo ya sukari, vitu vyote kwa ujumla kiafya kimwili, kwa sababu inaonekana utaratibu huu sio watu wengi ambao wanao. Kwa hiyo sisi tumesema tunauanzisha kipindi hichi hapa uendelevu, kila mtu awe anajua, kila wakati anajijua afya yake iko kiasi gani. Tumechangia damu kwa sababu kwanza kuchangia damu ni sadaka. Wapo wanaweza wa kutoa pesa, vifaa vingine, lakini sisi tukasema kama kina mama tuchangie damu kama ni sadaka yetu, lakini pia kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu, hasa wakina mama sisi matatizo mbalimbali yanajitokeza, wazazi wanazaa na kwa upungufu wa damu na kwa mwingi, lakini tukasema tukijitokeza sisi damu ikipatikana itawasaidia wale wenzetu. Lakini ajali zinapotokezea watu wanapoteza damu nyingi. Kwa hiyo tukasema sisi jambo kubwa bora la sadaka yetu iwe sisi ni kwenye utoaji wa damu. Ndio maana leo tumekusanyika hapa ni katika kusherehekea sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Kwa upande wao viongozi wa jumuiya hiyo ya wanawake, kaimu katibu wa UWT mkoa Mjini Bi Khadija Juma Hamisi na mwenyekiti wa UWT mkoa Mjini Bi Ghanima wamesema jumuiya yao wameamua kuchangia damu, lakini pia wameshiriki katika shughuli mbalimbali nchini.
Leo ni siku yetu ya kina mama ya kusherehekea sherehe ya kutimia miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi kuzaliwa kwake. Katika sherehe zetu hizi adhimu ambazo zimepangwa hususan kwenye swala zima la shughuli za kijamii ambazo muhimu kwa chama, sisi wametupangia katika mambo ya upimaji wa afya na uchangiaji wa damu. Na sisi kama wanawake tumelipokea, maana tunaujua umuhimu wa upimaji wa afya na uchangiaji wa damu. Tumeshukuru sana na tumeadhimisha kama tulivyofanya na kauli mbiu yetu ya kusema serikali imara, chama imara, wananchi imara na jumuiya yetu imara, ambayo ndo leo tumehakikisha na tumeadhimisha kwa sisi UWT kwa kuweza kuchangia damu mkoa huu wa Mjini.
Katika sherehe zetu za kusherehekea miaka 44 ya kuzaliwa chama chetu cha CCM, tulipangiwa katika siku hiyo yote tufanye chochote, lakini sisi wanawake mkoa Mjini tuliona umuhimu uko kwenye kuchangia damu na kupima afya zetu, kwa sababu wanawake wengi kwanza tuliliona hilo, wanaogopa kutoa damu, yani watachekiwa na wataonekanwa maradhi mbalimbali. Hili lilikuwa linawatia wasiwasi sana, lakini kwa kushajisha kwetu tumepata wanawake wengi, ikiwa kina mama na vijana. Kwa vile tumewapata, lengo letu limetimia. Kina mama wana matatizo sana ya damu. Utumishi wa damu kwa kina mama ni muhimu, kwa sababu kina mama wanakwazwa kwenye uzazi, kuna upungufu wa damu. Kwa vile tulilichagua hili kwa maksudi, kuja kuchangia damu pamoja na kupima afya zetu.
Kwa upande wake, meneja uhusiano wa masoko Benki ya Damu Zanzibar, Bakari Hamadi Magarawa, amesema kitengo hicho wamefurahishwa na ujio wa wanawake hao kuja kuchangia damu, kwani kipindi hichi kina changamoto ya ukusanyaji wa damu ukilinganisha kwa kipindi cha mwaka jana.
Leo tuko hapa tukishirikiana na Umoja wa Wanawake wa CCM ambao wamekuja kwa lengo la kuunga mkono shughuli mbalimbali ikiwemo hii ya uchangiaji damu, ambapo kama tunavyojua kipindi hichi tumekabiliwa na uhaba wa damu mahospitali. Mahitaji ya damu kwa mwezi tunahitaji chupa 1350, lakini kipindi hichi kidogo makusanyo yalipungua.
Kipindi ambacho tulipata changamoto nyingi kisiwani Pemba na hapa kisiwani Unguja, lakini tumeanza kuhamasisha makundi mbalimbali ya watu ili waweze angalau kusukuma makusanyo tufikie kiwango tunachokihitaji. Chama cha Mapinduzi kupitia Umoja wa Wanawake wameamua kufanya bonanza muhimu kama mnavyowaona hapo, wakiongozwa na naibu katibu, na tunaamini leo wana lengo la kukusanya chupa 150, na kwa spidi ambayo tunakwenda nayo tunaweza kufikia kiwango cha chupa hizo.